Marhaba, habari yako dada? Pole na majukumu.
Salama kabisa. Salama kabisa, kwema.
Kwema. Awali ya yote, kwanza nawapa pole Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba mzito wa rais wetu mstaafu marehemu Ali Hassan Mwinyi. Tunamwombea kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi, amin.
Amina. Hali yako?
Nzuri tu.
Kwa Watanzania wengine wasiokufahamu unaweza kuambia kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kuzema kama Plaza na ni mshabiki kindakindaki wa timu yangu ya Simba Sports Club.
Ndio. Leo umekuja kwenye mtanange huu, ni gemu ya mwisho ya michuano hii kuingia robo finali. Simba Sports Club unaiona wapi kwa mtazamo wako wewe kama shabiki?
Unajua leo tumekuja kukamilisha ratiba. Nasema hivyo kwa sababu robo ni kwetu ni kawaida na tumeshaizoea. Leo huu utakuwa mwaka wetu wa tano kuingia robo fainali. Kwa hiyo sisi tumekuja na matokeo hayo moja tu ya ushindi, na kwa uwezo wa Mungu leo tunatoka na ushindi na kuingia robo fainali. Unajua waliokuwa wanajifunza kwetu jinsi ya kuingia robo, jinsi ya kucheza mashindano haya ya kimataifa, tumewafundisha vya kutosha na wametuelewa na wameingia. Tumewaambia tangulieni, niye tangulieni, sisi tunakuja nyuma yetu, kwa sababu sisi ndo wenyewe. Unajua kitu chochote kwanza unamtanguliza mtoto ndo baba anafata. Ndo hayo tuliyofanya kwamba niye tangulieni, sisi tuko nyuma yetu, na bado tutawafundisha mengine zaidi. Lakini kusema ukweli, kitu kimoja kieleweke kwamba safari hii waishi hapo hapo, safari hii mwisho wao ndo robo.
Wasifike hata
Yani hawaendi, hatujawaruhusu. Yani sisi idhini yetu, bila idhini yetu hawezi kwenda. Sisi tumewaambia mpaka robo tu. Wakati sisi tukiwapa idhini bana, sasa hebu vukeni, ndo watavuka. Lakini bila idhini yetu hawaendi kokote. Hiyo ndio Simba.
Kwa muda mrefu sana. Tanzania ni nchi pekee ambayo Simba Sports Club kama leo mtaingia robo finali, ni nchi pekee ambayo inaenda kutimiza timu mbili kutoka Tanzania zinaingia robo finali. Wewe unajisikiaje?
Sisikii vizuri, yani sisikii vizuri. Angekuwa Azam, angekuwa Mtibwa, lakini sio huyu. Huyu hatumtaki.
Unasema uzalendo
Yani huyu mimi nasema hivi, huyu mimi nachuki naye, yani hata kumsikia simtaki.
kwa sababu ya kitu gani? Labda
Basi tu hafai. Sina kwambia kwamba kama mpira anajifunza kwetu, yani hatumtaki. Afadhali aingie timu nyingine, lakini sio huyu Utopolo.
angekuwa Azam ungefurahia.
Ningefurahi sana tena, ningemshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sio huyo. Huyo simtaki. Si unaona jamaa Utopolo anakimbia? Si unamwona kakimbia hapo eh?
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo mzee
Tena angekuwa vizuri mimi angekaa na mimi hapo ingekuwa vizuri sana eh.
wa Utopolo au shetani wa Yanga,
Achana naye, achana naye.
wakati umuite labda apate madini kutoka kwa mzee fulani.
Hapana, acha. Si unaona kesha kimbia sasa, haina haja kumuita. Wala ile uchungu kaujua na ukweli kaukubali, ndio maana kakimbia.
Turudi katika kikosi mpaka sasa chini ya kocha Benchika, una yapi ya kuzungumza?
Yaani dada, niseme ukweli kwamba Benchika ni kocha wa kiwango na wote tunajua kwamba ana CV kubwa, na kusema kweli na imani naye sana, na bado atatupeleka mbali sana huyu kocha. Mradi tu kitu kimoja mimi naomba sana kwamba viongozi wasimwingilie katika majukumu yake. Kocha afanye anavyotaka yeye na atatekeleza na atatupeleka mbali. Wachezaji pia wajitume leo, wacheze kwa jihadi, wacheze kwamba washabiki wako nyuma yao, na sisi kama washabiki tunatimiza wajibu wetu, majukumu yetu. Wao inabidi watimize wajibu wao na majukumu yao, kujua kwamba kuna watu wako nyuma yao. Naomba hilo tu kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Lakini mzee, umegusia hapo wachezaji wacheze kwa kujituma. Mechi ya mwisho tumeitazama dhidi ya ASEC, wachezaji wamecheza, ukiangalia kama hawajitumi vile.
Hapana, unajua kila game ina approach yake. Unajua game na ASEC Mimosas tulikuwa ugenini. Huwezi ukacheza approach ambayo tulicheza na ASEC hapo nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sisi pale hata sare ilikuwa muhimu kwetu, ambayo tumefanikiwa. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni sawa na wachezaji wanacheza kwa kiwango. Unajua kuna wakati wachezaji walikosa fitness, Tulikuwa hatuna kocha wa fitness ambaye ni muhimu sana. Kuwa na kocha wa viungo ni muhimu sana. Hicho viongozi wamekaa wamelitekeleza, nashukuru kwa hilo. Na inachotakiwa sasa hivi kwamba wachezaji wajue majukumu yao na wajitume basi. Na kikosi tunacho, hamna wa kutuzuia. Hamna wa kutuzuia, kikosi tunacho na tuna imani kwamba tutapata matokeo.
Tu sawa, mna imani na matokeo leo mtapata, lakini turudi kwenye rekodi za nyuma. Kumbukumbu zangu hapa dimbani kwa Mkapa, mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy mara ya mwisho alikufunga goli moja.
Alitufunga goli 3.
Goli tatu, yes.
Ya, hiyo ilikuwa kabla ya miaka 3 iliyopita. Na unajua dada, katika timu inabadilika. Timu iliyokuwa wakati ule, benchi la ufundi iliyokuwa wakati ule ni tofauti na tulipo sasa hivi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Sasa hivi tuna Benchika. Sasa hivi tuna kocha wa kiwango wa viungo. Kwa hiyo ni vitu tofauti na ndio maana narudia kwamba tuna imani na hao watu na wachezaji pia ni tofauti kwamba watatupa matokeo leo.
Simba Sports Club huwa mnasajili miaka yote na dirisha dogo mmesajili, lakini kati ya sajili ambazo mnafanya mpaka sasa tukiona sajili za dirisha dogo ni sajili chache sana ambazo zinapata nafasi mpaka sasa. Wewe unazungumziaje kama shabiki?
Wachezaji waliosajiliwa ni akina hao wazawa, akina Chasambi na wawili hao Jobe na Fredi. Hao wamecheza mechi ya pili wanaingizwa Sawa, lakini unajua ndio maana nasema kila game kocha anaangalia na wachezaji hawatumieje, kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba.
dakika za mwishoni.
Na kitu kizuri kwetu, wachezaji wetu wote wana viwango. Leo timu yote tukipanga, si umeona tulivyocheza na TRA Kilimanjaro, timu ilikuwa tofauti kabisa, akina Chasambi, Karabaka, lakini ushindi umepatikana tena wa margin kubwa, goli 6.
Ushindi mkubwa, lakini tulimuona hakuwa kwenye performance ambayo tunaweza kusema ilikuwa inahitajika. Freddy, unamzungumziaje? Amekosa mabao mengi sana.
Unajua dada, katika mpira kuna siku mpira inakukubali, siku mpira inakukataa. Usitegemee kila siku utafunga magoli au kila siku uta perform.
Kwa hiyo bado apewe muda.
Na muda sawa, muda apewe na ata perform tu, tuna imani naye. Ya, tuna imani naye.
Neno la mwisho kuelekea mchezo huu.
Neno ni kwamba nawaomba sana washabiki wetu, wapenzi wetu wajitokeze wengi leo uwanjani. Simba ni yetu, tushangilie kwa nguvu, tucheze pati yetu ya washabiki. Unajua sisi ni washabiki ambao tuna tuzo. Kwa hiyo tucheze pati yetu na tutafanikiwa na ushindi inshallah.
Okay, mimi nikutakie Mzee Plaza kila la heri katika mchezo huu na matokeo mema.
Asante sana, nashukuru.
Asante.